Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendo wangu mahali popote unaponitazama ulimwenguni. Ninayeongea nawe ninaitwa Kuhani Samuel Benson Yosia kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi. Yesu Kristo akubariki sana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Lakini ninaomba kabla sijaanza ile somo usisahau kusubscribe. Hiyo alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe. Ninaomba ibonyeze hiyo ili uwe unapata kila masomo ambayo ninaendelea kuyatoa kwa ajili ya kuwafundisha watu na kuelimisha watu wajue namna ya kupambana na elimu ya ndoto. Pia usisahau kulike na kushare ujumbe huu. Jambo lingine, usisahau kushare kwenye magrupu mbalimbali, kwenye vikundi mbalimbali, ili watu nao pia wanaoteswa na nguvu za giza, wanaoteswa na vifungo mbalimbali vya ndoto, nao pia wapate hii habari ili nao waweze kubarikiwa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Somo kama ulivyoliona hapo linasema habari ya ndoto, na nitaenda moja kwa moja kuongelea ndoto mbalimbali ambazo zinawatesa watu na ndoto mbalimbali ambazo watu wanaziona wakiwa wamelala lakini hawaelewi zina maana gani. Nitaenda kukufahamisha sasa mahali popote unaponifuatilia. Nitaanza moja kwa moja na ndoto hizi. Ndoto ya kwanza, unalala usiku unaota ndoto mto umejaa maji mpaka juu. Ni alama gani hiyo? Mtu amelala usiku anaota ndoto anaona mto umejaa maji mpaka juu. Ni alama kupata mikosi na maisha yako kuwa bure na ovyo tena, na hela itapotea na amani pia hautakuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeota maji yamejaa mpaka juu. Iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye mto, iwe ni kwenye mikondo ya maji, unaona maji yamefurika, yana hasira, yamepanda juu, yanafurumia kama maji hapo kwenye moto. Elewa kabisa hiyo sio ndoto nzuri. Ni ishara kwamba unapewa kwamba utapata mikosi, utakuwa na mikosi, jambo lolote lile ambalo utalifanya halitaenda vizuri. Jambo lolote lile ambalo unalitenda halitaenda vizuri kama vile ambavyo umekusudia. Ndoto nyingine ambayo ni ya heri kidogo. Ndoto ambayo ni ya heri, umelala usiku umeona ndoto nyingine, umelala usiku umeota maji yaliyotulia kimya. Umelala usiku kwenye ndoto unaona maji yametulia kimya. Iwe ni kwenye mto, iwe ni sehemu yoyote ile, unaona maji yametulia kimya, yamenyamaza, hayana vurugu, hayana mvurugano wote ule, hayakimbii kama kuna mawe yanagongana, no. Umeona maji yametulia kwenye ndoto yako. Elewa kabisa maana yake safari yako itakuwa na kipindi cha amani na raha na mustarehe, kwa sababu umeota maji yametulia. Ile ndoto ya kwanza unapolala unaota maji yanafurumia, yanagaza, elewa kabisa safari yako ya maisha itakuwa na vikwazo vingi sana. Lakini ukilala ukiota maji yametulia kimya, maji yana ustaarabu, yana utulivu, elewa kabisa safari ya maisha yako itakuwa ni safari ya amani na ya baraka na ya ushindi mkubwa sana mbele ya maisha yako. Ndoto nyingine, unalala usiku unaota ndoto kilio kikuu usingizini. Unakuta unalala ghafla unajiota unalia kwa namna ya ajabu. Unalala unaota ndoto unalia, aidha uko nyumbani kwako, uko sehemu unalia mpaka watu wanakushangaa. Unapoota ndoto unalia ni alama ya kupata amani na furaha na kicheko. Nyuma ya kilio ni kicheko, na ndio maana maandiko yanasema katika ile Luka 6 kwamba heri ninyi mnaolia sasa, kwa maana baadaye mtacheka. Kwa ishara ya ndoto, unapoona umelala unaota ndoto unalia mpaka unaishiwa nguvu, unalia mpaka machozi yamekauka, ni alama kwamba safari ya maisha ambayo unaiendea itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ya baraka, itakuwa ni ya ushindi. Kwa sababu gani? Umelala umeota ndoto unalia. Ndoto nyingine, kuoga. Unalala usiku unaota kuoga uchi, kuogelea juu ya mto. Kuna wengine wakilala usiku wanaota ndoto wako uchi wanaogelea au wanaoga. Kuogelea juu ya mto ni alama ya baraka, kupata bahati, kupata maendeleo na utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapolala unaota ndoto unaogelea juu ya maji, ni alama ya baraka. Shida, unaota ndoto unayaona maji machafu. Unalala usiku unaota ndoto pengine upo juu ya maji unaelea, au upo chini ya maji kabisa umezama ufanye chochote, ni ishara mbaya. Ila unapoota ndoto upo kwenye maji, iwe ni kwenye mto unaogelea, kwenye swimming pool unaogelea, ni alama nzuri sana kwamba kuna baraka ambazo zinakuja. Kidogo Kiingereza changu sio kizuri, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unapoota ndoto unaogelea juu ya mto ni alama nzuri sana. Ndoto nyingine, Unalala usiku kuota ndoto kuvuka mto kwenda ng'ambo ya mto. Kuna mwingine analala usiku anaota inatakiwa avuke, yani kiu yake yeye yuko hapa, ila anaona kabisa hapa inatakiwa mimi nivuke.
Nivuke niende ng'ambo nyingine. Ni mbaya zaidi pale ambapo utalala, utaota ndoto unatamani kuvuka huo mto unashindwa kuvuka, au unatamani kuvuka hiyo ng'ambo unashindwa kuvuka, na kiu yako wewe unaona kabisa mimi sio wa kukaa hii ng'ambo, inatakiwa niende ng'ambo nyingine. Elewa kabisa hiyo ndoto maana yake ni vizuizi ambavyo unakutana navyo katika safari ya maisha yako. Lakini ukilala usiku ukiota ndoto unavuka, ukiota ndoto unavuka kwa namna ya ajabu, umefanikiwa kuvuka ng'ambo nyingine. Maana yake ni nini? Ni alama ya kufaulu vikwazo vyote na changamoto zote katika maisha yako. Pale ambapo utalala utaota ndoto unavuka kwenye ndoto, umefanikiwa kuvuka ng'ambo, umefanikiwa kuvuka bahari, umefanikiwa kuvuka eneo moja kwenda eneo lingine. Ni alama kwamba safari ya maisha yako itakuwa na baraka, itakuwa na ushindi, itakuwa na amani tele katika maisha yako. Ndoto nyingine, kulala juu ya maji, kulala juu ya maji au juu ya mto, kulala juu ya maji au juu ya mto au chini ya mto. Alama yake ni nini? Kuna mtu akilala usiku anaota ndoto amelala juu ya maji, ametulia kimya, afanyi jambo lolote lile, afanyi shughuli yoyote ile. Ina maana gani unapoota ndoto umelala juu ya maji? Unapoota ndoto hiyo ni alama kwamba ni kifo. Manake roho ya mauti inakufuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelala, umeota ndoto unatembea, umelala, unaota ndoto umetulia juu ya maji au umezama chini ya maji. Sio alama nzuri mpendo wangu. Inatakiwa ishughulikie mapema sana hiyo ndoto. Inatakiwa ishughulikie mapema sana, manake adui amekusukumia roho ya mauti. Adui amekusukumia roho ya kifo. Kwa maana yake unatembea na kifo bila wewe kujua. Kwa unapoota ndoto upo juu ya maji umetulia, au unaota ndoto umeogelea mpaka umeishiwa nguvu, mpaka unaona umezama, alafu maji yapo chini, umezama, umekuwa chini ya maji. Hiyo sio ndoto nzuri, ni alama ya kifo. Ndoto nyingine, kuvuka. Unaota ndoto unavuka na meli baharini au mtoni, au unatumia pantoni au mtumbwi au boti, au unaota uko juu ya meli unatembea juu ya maji unasafiri. Ni alama kwamba utafaulu. Leo ninaongelea pia hata habari ya maji. Watu wanaotaga maji hawaelewi ni namna gani. Ndio maana leo Yesu amenipa ufunuo huu wa ndoto za maji. Uelewe unapoota ndoto kwa nyakati gani, kwa wakati gani, ina maana gani. Kwa kuvuka, kulala usiku unaota ndoto unavuka mto na meli, ni alama kwamba utafaulu na mambo yako yatakuwa na maendeleo sana. Ni alama kwamba mambo yako yote yatakuwa na amani na miradi yako itakuwa na maendeleo sana. Kwa sababu gani? Umeota ndoto umepanda meli au boti au mtumbwi au pantoni, unasafiri kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine. Ni alama nzuri, ni alama ya ushindi, ni alama ya baraka na ni alama ya mafanikio ya wewe kuendelea mbele. Yatakuwa na mambo yako yatakuwa na maendeleo sana. Ndoto nyingine, maji kufurika katika mifereji. Kuna mwingine analala usiku anaota ndoto maji yamefurika katika mifereji. Ina maana gani hiyo ndoto? Unapolala usiku unaona maji yamefurika, yana ghadhabu mpaka mifereji ya maji inapasua mifereji. Mifereji inapasuka, ile mifereji midogo inatanuka, inakuwa mifereji mikubwa sana. Elewa kabisa hiyo ndoto ni alama kwamba uchumi wako utaenda vibaya. Unapolala usiku umejiandaa Jumapili au Jumamosi kwenda Jumatatu, ukalala usiku ukaota hiyo ndoto, elewa kabisa uchumi wako siku zako zinazokuja utakuwepo ni mbaya, utaporomoka sana na mambo yako hayataenda vizuri kama vile ambavyo umeyapangilia. Kwa sababu gani? Umeota maji yamepasua mikondo, mkondo wa maji umepasuka kabisa, maji yana ghadhabu, mambo yako hayatakuwa vizuri katika safari unayoiendea. Ndoto nyingine, maji ya mvua yanatengeneza mto au yanatengeneza njia. Kuna mwingine anao usiku anayaona maji ya mvua, mvua imenyesha, alafu yale maji ya mvua yameenda kutengeneza mto au yameenda kupasua barabara. Ni alama kwamba, ni alama ya kuharibika kwa maisha yako na imani yako unayotazamia au mtazamo wako wa lile jambo ambalo unalifanya halitaenda vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeota ndoto maji yanapasua mkondo wa maji. Mkondo wa maji unapasuka na yale maji ya mvua. Hiyo sio alama nzuri. Kwa hiyo Yesu Kristo akubariki sana. Hii ni elimu tu ya kwanza ambayo nimeitoa. Masomo mengine yanakuja ya kuendelea kufumbua habari ya ndoto. Kwa hiyo ninaomba mpendo wangu, mahali popote unaponifuatilia, unahitaji mawasiliano yangu yako chini ya hilo somo kama unapoona hapo chini.
Mawasiliano yangu ya WhatsApp popote pale unaponifuatilia. Una ndoto zozote unaziota, changamoto yote unaipitia, namba zangu hizo hapo WhatsApp, nifuate na nitakusaidia kama vile watu wengine wanapo ni follow WhatsApp. Ninaomba jambo la kuzingatia. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe channel yangu hii, kwa sababu channel yetu ni changa na tunahitaji ifike mbali zaidi, watu wanaoteswa na kuonewa na maroho mabaya kwenye ndoto waweze kupata msaada. Kwa hiyo ninaomba usisahau kushare zaidi, kwa sababu watu wengi popote pale walipo inatakiwa wapate huu ujumbe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. God bless you. Ninawatakia siku njema, ninawatakia wakati mwema. Yesu Kristo abariki. Ukitaka mawasiliano yangu hayo hapo chini ya hii video, nifuate WhatsApp, nitazungumza nayo kwa ukaribu zaidi. Asante sana, ubarikiwe sana. Amen.